Hujambo na karibu kwenye makala ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo ni takriban dakika 55 za kujua ni kipi kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Hapa hii leo pia tutakuwa tukiungana na wachambuzi mahiri ambao wamezoea kuwaona ndani ya Azam Sports HD. Nitakuwa naye Rashid Hamis kwenye uchambuzi sambamba na Salama Ngale. Hii ni kwenye kuangalia mawili matatu ambayo yamepewa uzito kwenye habari za leo za michezo, lakini kubwa zaidi kuelekea mchezo wa Simba na ASEC Mimosas hii leo studioni tutakuwa naye meneja wa habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club, Ahmed Ally. Mimi ni Hashim Ibwe, ni sasa mpaka tamati. Na tuanze kuangalia habari za michezo hapa nyumbani. Mchezaji wa timu ya Ruvu Shooting Ali Abdul Karim Mtoni maarufu Ali Sonso amefariki dunia hii leo jioni kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Hizi ni habari mbaya zaidi kwa wapenzi wa soka kwa sababu kwenye uhai wake Tanzania imeburudika mno na kipaji chake katika timu kadhaa alizocheza ikiwemo Lipuli FC ya Iringa, Yanga ya Dar es Salaam, Kagera Sugar ya Bukoba pamoja na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars. Klabu ya Ruvu Shooting kupitia kwa msemaji wake Masau Bwire imesema kwamba kifo cha Ali Sonso ni pigo kubwa kwao, kwani bado walikuwa wanahitaji huduma ya mlinzi huyo. Kwa upande wa pili, klabu ya Yanga imetangaza kupokea taarifa za kifo cha Ali Sonso kwa masikitiko makubwa, ikisema kwamba atakumbukwa mno kwa mengi klabuni hapo, ikiwemo ujasiri wake wa mapambano ndani ya uwanja, nidhamu pamoja na kujitolea kuipigania jezi ya timu yao. Apumzike kwa amani Ali Sonso. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Kwa niaba ya timu nzima pia ya Azam Sports HD na timu ya Azam TV kwa ujumla, kupitia kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani tunatoa pole za dhati. Lakini kwa ufupi, kabla ya kwenda kuangalia habari zingine za kimichezo, na tuungane sasa na Rashid Hamis na Salama Ngale angalau kwa dakika moja kila mmoja wetu, namna gani walimfahamu pengine Ali Sonso na ni mlinzi wa aina gani ambaye wapenzi wa soka wanakwenda kukosa burudani yake. Rashid, Salama, ni hivyo ambavyo tumeuanza Mshikemshike leo. Si habari nzuri sana kuzipokea, lakini kwa kifupi tu, Ali Sonso umemshuhudia akicheza Lipuli, akicheza Yanga, akicheza Ruvu Shooting, lakini unafahamu umaarufu wake kwa namna ambavyo aliaminiwa pia na kocha Amunike kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kagera.
Ni mchezaji wa vipi kwako? Wapenzi wa soka wanakosa burudani gani?
Yes, ni kijana mdogo ametutoka, lakini ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, sio? Kila mmoja tutapitia alipopitia mwenzetu Sonso, sio? Lakini alikuwa ni kijana ambaye anajituma, alikuwa na karakta ya uongozi, na ndio maana hata alipokuwa Lipuli alikuwa kiongozi. Hata alipokuja kucheza Yanga bado alikuwa anacheza kama mlinzi wa mwisho, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaweza kusema na kuongea, sio? Ni mtu ambaye binafsi nimemfahamu kwa kipindi kichache sana. Si kijana mtulivu, mwerevu na msikivu sana. Mnapozungumza unaona kuna kitu anasikiliza, anafanyia kazi, na mafanikio, mimi naweza kusema amefanikiwa kwa sababu kucheza klabu ya Yanga hii ni level ya juu sana kwa ngazi ya Tanzania, na mafanikio ya juu zaidi ni kucheza national team. Kwa hiyo naweza kusema alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwangu mimi alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sikumshuhudia akiwa na Ruvu Shooting kwa sababu muda mwingi nilisikia amepata hayo maradhi ya mguu, nilikuwa nasikia na taarifa zake. Mwisho wa siku nimepata hiyo taarifa leo jioni, inasikitisha.
Salama, tulimuona akiwa prime na Lipuli, Ali Mtoni kiasi cha kuwavutia Yanga, na wakati yuko Yanga sikumbuki wala Kagera Sugar mara ngapi nimemwona akiwa amevaa usinga wa unahodha, lakini nilimuona Ali Sonso ambaye alikuwa akivaa majukumu kana kwamba yeye ni nahodha mchezoni. Kipi kitafanya wachezaji ambao wamewahi kucheza nao, watu ambao wamewahi kumuona akicheza wamkumbuke, na pengine wakikumbuka jina la Ali Sonso waihisi ile huzuni ya kumkosa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakivutia kutazama kwenye soka la Tanzania?
Cha kwanza kujituma kwake, kwa namna ambavyo Ali Mtoni na watu wengi tumemtazama haswa akiwa na klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga imetazamwa sana, lakini kwa namna gani ambavyo Ali ni miongoni mwa wachezaji ambao ukimtazama ni mkimya, lakini pindi ambapo timu inashambuliwa akiwa na mpira mguuni, nasema yes, hapa kuna mchezaji akiwa ameushika mpira katika ama anaumiliki mpira katika miguu yake, namna ambavyo alikuwa anafanya maamuzi, Ambavyo alikuwa na hiyo command kwa beki ambaye anacheza naye kwa siku husika, alikuwa na wakati mzuri. Moja ya kitu ambacho atakuwa anakosa au wachezaji watakuwa na kikosa ni hiyo hali ya kucommand baina ya mlinzi mwingine ambaye alikuwa anacheza naye kwa kipindi hiko kwa wakati husika. Lakini jambo lingine, namna gani ambavyo timu ya taifa imepoteza miongoni mwa wachezaji ambao wametengeneza historia. Tumekwenda AFCON, Ali Mtoni chini ya Mwanike tulikwenda naye na ni miongoni mwa wachezaji ambao aliaminiwa sana katika kipindi cha Mwanike wakati anaicoach timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo sio tu Ruvu Shooting, sio tu Yanga, sio Lipuli, lakini pia taifa limepoteza mmoja wa walinzi ambao tumeandika nao historia kwenda katika mashindano haya ya AFCON, na ambayo kwa kipindi kirefu tulikuwa hatujakwenda, lakini kupitia mlinzi huyu kwenye qualifying au kwa maana kwenye kufuzu mpaka kwenda kwenye mashindano husika, Ali ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameweka mchango wake na tukafanikiwa Tanzania kwenda katika mashindano.
Hakika familia ya soka Tanzania itakumisi hasa watangazaji wa kandanda Azam TV wote kwa ujumla watatamani kulitamka tena jina lako mchezoni, lakini si hivyo kama ambavyo watatamani kushangilia mashabiki wa kabumbu ukifanya majukumu yako vile ambavyo unayafanya Ally Sonso. Kwa mara nyingine, pole kwa familia na wote wanasoka walioguswa na msiba huu kwa ukubwa wake. Roho ya marehemu ipumzike mahali pema peponi. Amin. Tukirejea kwenye taarifa zingine za michezo hapa Tanzania, mfadhili wa zamani wa Simba na mfanyabiashara mkubwa Azim Dewji amewataka wachezaji wa Simba kucheza kwa kujituma zaidi katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unaokutanisha na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ukipigwa Jumapili hii saa 10 jioni pale Benjamin Mkapa.
Wachezaji hasa waelewe kwamba hii sio mechi ya kufikiria kwamba mnacheza kiwango kidogo. Hawa wanayokuja wana jina kubwa sana na wana timu nzuri, kwa hiyo lazima wajitayarishe ilivyo, kwamba wasione kwamba hii timu ni ndogo. Kwa hiyo wachezaji lazima wacheze kwa moyo moja, na nataka nitafurahi kuona kama wachezaji wakati wanapotoka wakikamua jezi yao, basi isitoke jasho, isitoke jasho, itoke damu, ili tujue kwamba kweli wameweka 120% kwenye ile game. Aliposema CEO Babra, ni kweli kwamba hiyo ndio sehemu ya soko ya wachezaji. Hii mechi itatazamwa na wananchi wengi sana barani Afrika pamoja na Ulaya. Ili mchezaji anapocheza vizuri, basi anajipatia soko mwenyewe. Anapocheza vibaya, anakosa soko. Kwa hiyo nilikuwa na washauri, na sisi Simba ni tofauti na klabu zingine za hapa Tanzania. Tunaposajili wachezaji basi tunawatafutia na soko ya kwenda, sio kwa ajili ya pesa, lakini sisi tunaamini kwamba mchezaji akiwa na kipaji kubwa anatakiwa apate dau kubwa. Hatuwezi tukamnyima kumsafirisha mchezaji ili akose kupata kiasi kizuri. Kwa hiyo sisi ni tofauti na klabu zingine. Klabu zingine wanawasajili kwa ajili ya kuweza kuwabakisha. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi wachezaji wengi wanataka kuja Simba ili wajue wataishia Ulaya au nchi nyingine zenye kipato kikubwa. Kwa hiyo nasisitiza tena wachezaji mjitume sana na msiogope. Wale vile vile ni kama nyinyi, lakini nyinyi ni bora kuliko wao, lakini wao watakuja kucheza labda defense ili wahakikishe labda wanatoka draw ili wakamaliza mechi kwao.
Mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba Said Muchacho amewaomba wachezaji wa timu hiyo pia kujitolea kwa nguvu zote na kuwapa raha ya ushindi kwenye mchezo utakaopigwa dhidi ya ASEC Mimosas.
Wale jamaa mimi kwa kweli siku za miaka nyuma nawajua, washakuja hapa Tanzania washatufunga mara mbili sisi. Na mimi nilikwenda mpaka Ivory Coast finali ya si kati ya Simba na Stella. Umeona, tukatoka kule draw tukaja hapa tukafungwa na Stella na kikombe kikaondoka hapa kwetu nchini Tanzania. Na siku ya serikali yote ilikuwa pale Uwanja Taifa. Umeona, mimi nachosema ukweli ulivyo, umeona kwamba mechi za nyuma za ligi wenyewe wapenzi na wanachama na viongozi mmeona zile mechi za mwisho mwisho za ligi tulikuwa tukicheza. Kwanza nawaomba wachezaji sana wajitume sana kwa mchezo wa Jumapili, kwamba mchezo ni muhimu, kwamba hapa ni nyumbani, Umeona, sisi tunajitamba kwamba kwa Mkapa toki mtu. Umeona bwana, wajitume wachezaji hii mechi. Umeona bwana, lazima tushinde. Umeona bwana, na Mo kaja kwa sababu mechi hii kutia hamasa, na mimi mwenyewe siku ya Jumapili nitakuwepo uwanjani. Sasa kama wachezaji watacheza mpira bila kujituma tukapata ushindi, wakituangusha ni wao. Sisi tunawategemea wao. Umeona bwana, sasa sisi tunataka kwanza wachezaji wajitume. Hapa nusu nusu tumepata goli 3-0.
Naam, sasa studioni moja kwa moja tunaungana na Ahmed Ally, meneja wa habari mawasiliano kutoka Simba Sports Club kuelekea mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas. Amekuwa ni utaratibu kwa timu ya Simba kufanya hivyo kila wanapokuwa wanaelekea kwenye mchezo mkubwa. Ahmed, hatimaye karibu tena nyumbani.
Naam.
Hili ni eneo ambalo halijashtuka uwepo wako hapa.
Na sijawahi kukua hapa afu nikiwa nimekaa. Mara nyingi nakuwa nimesimama hapa ambapo wewe umesimama.
Ina feel vipi kurudi kwanza eneo hili?
Nakutamani kwanza. Na utaniachia habari moja nisome.
Bila shaka tutaangalia namna ambavyo Ahmed leo
Utanitafutia nzuri nzuri ya Simba lakini.
tutatafuta, tutaangalia namna tutaangalia. Rashid tuko naye hapa na Salama Ngale, lakini pia tuko na Ahmed Ally kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas.
Yeah. Yeah.
Maandalizi kwanza ya timu so far yako vipi? Nimemsikia Mzee Azim akisema anahamasisha machozi, jasho, damu, lakini wana Simba wapate furaha.
Kabla ya kwenda kwenye mchezo huo, Hashim Ibwe, kwanza kama Simba Sports tutoe pole zetu kwa familia ya mchezaji Ali Mtoni Sonso, familia yake binafsi, familia ya mpira wa miguu, pamoja na klabu zake zote ambazo amewahi kuzitumikia ikiwemo Ruvu Shooting ambayo ndo hadi mauti na mkuta alikuwa akitumikia klabu hiyo, lakini pia Kagera Sugar ambaye amewahi kupita, Yanga Afrika ambaye amewahi kutumikia, pamoja na Lipuli. Lakini kubwa kabisa ni mchezaji wa timu ya taifa ambaye pia aliwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa Afrika, michuano ya AFCON. Kwa hiyo kama Simba Sports Club tunasema tumeguswa, tumeumizwa na msiba wake. Ni bado kijana mdogo, alikuwa na ndoto kubwa, lakini tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukirejea kwenye swali lako la msingi, maandalizi yako superb na kupitia Azam TV Mshikemshike Viwanjani, tumtangaze rasmi mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho kutwa siku ya Jumapili, ambaye atakuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Mussa Azzan Zungu ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo huo, ukiachilia mbali kuwa ni cheo chake kipya hicho cha naibu spika, lakini Zungu ni mnyama mwenzetu. Ni vizuri watu wakafahamu hivyo. Na tukirejea sasa kwenye taarifa za msingi za maandalizi, yes, kikosi chetu kiko tayari, kiko madhubuti. Timu inaendelea na mazoezi. Tumehama mazoezi kutoka Bunju na hivi sasa tunafanyia katika uwanja Gymkhana, ni kwenye kubadilisha ile mandhari, lakini kwenye kutengeneza ile ladha tofauti ya kuelekea mechi hii. Ukiwa unakaa sehemu moja, kuna ile hali ya mazoea inakuwa nayo. Kwa hiyo tumehamia Gymkhana, tumefanya mazoezi leo asubuhi na kesho pia, na niseme tu kwamba kwa upande wa utawala kila kitu kimekamilika. Wageni wetu wamewasili na marefari kwa maana ya match officials wote pia wameshawasili. Niseme tu kwamba Simba Sports Club tuko tayari kwa mchezo wa Jumapili.
Manake mnakwenda kucheza na ASEC Mimosas ambao sio timu rahisi kukabiliana nayo, na wao tumeona jioni hii wakisema na wao wanakwenda kufanya mazoezi Gymkhana. Kuwafuata Gymkhana inawezekana ikawa pia ni mbinu za kujaribu kuangalia wao wanatafuta nini ili mchezo uwe mwepesi.
Hapana, sisi tumefanya asubuhi, programu yetu ilikuwa asubuhi, wenyewe wamekuja kufanya jioni. Haina uhusiano wote, hata tungefanya sehemu moja muda huo huo bado wasingeweza kung'amua kile ambacho sisi tunajiandaa nacho.
Okay. Nimeona jioni ya leo kwenye ukurasa wako umemchapisha Tadeo Lwanga kwamba yuko tayari kurudisha raha kwa wanasimba na vitu kama hivyo. Lakini kama haitoshi, update ni zipi kwenye sakata la Bernard Morrison?
Tadeo Lwanga, software engineer, raha sana kumtaja huyo mtu. Amepona kwa muda mrefu kidogo, alikuwa akisumbuliwa na majeraha.
Zaidi ya miezi miwili, lakini rasmi Tadeo Lwanga amerejea kwenye kikosi, amefanya mazoezi na wenzie takriban siku mbili. Kwa hiyo inabaki jukumu la kocha Pablo Franco Martin, mtaalamu huyu, na msaidizi wake Selemani Matola kuangalia fitness yake, confidence yake, kama wanaweza wakamtumia kwenye mchezo wa Jumapili, lakini niseme tu kwamba ametengemaa, yuko sawa sawa. Dennis Kibu bado mipango yake haijakuwa sawa, bado ana majeraha. Hassan Dilunga tunasubiri taarifa ya madaktari nasemaje. Mazoezi ya mwisho alitoka akiwa anachechemea, kwa hiyo tunasubiri tuone ama tusikie madaktari wanasemaje kwa yeye kuelekea kwenye mchezo huo.
Haya, ni Ahmed Ally ambaye tuko naye hapa studioni hii leo kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Wana Simba wanaoangalia Mshikemshike Viwanjani sasa hivi na wanajua meneja wao kutoka kitengo cha habari na mawasiliano Simba yuko, ni kitengo ni idara?
Ni sio kitengo wala sio idara, ni meneja wa habari na mawasiliano.
Lakini si unatoka pale kwenye nani?
Sasa meneja si kitengo au idara?
Si unatoka, yani ni kitengo au idara?
Au idara?
Unajua kuna tofauti hapa.
Idara.
Kati ya kitengo na idara.
Inawezekana ikawa tu ni sehemu kwenye ofisi moja au ni idara inayojitegemea.
Ni manager, yani ni manage ile taasisi ya habari ndani ya klabu ya Simba. Unajua tumepita huko kwenye idara, umeona, tumepita huko kwenye kitengo, tuna taasisi ya habari ndani ya Simba Sports Club.
Taasisi ndani ya taasisi. Hebu tuongee sasa, turudi pale kwenye kwa Morrison. No, unajaribu kuni Bernard Morrison.
Bernard Morrison, eh? Bernard Morrison, taarifa rasmi ni kwamba tulimpa muda aweze kutoa maelezo yake ya kimaandishi kwa tuhuma ambazo zinamkabili na taarifa rasmi ni kwamba jana aliandika barua kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Kwa hiyo tunachosubiri hivi sasa ni management kuisoma hiyo barua yake na kuangalia aliyoyaeleza kama yana mashiko ama la, na baada hapo management itapima ni jambo la kuamuliwa kwenye level ya management ama lipelekwe kwenye kamati ya nidhamu. Ikishafika hatua hiyo, kama management itaona hili jambo tunalimaliza wenyewe, basi litaamuliwa na Bernard atarejea kwenye timu. Kama itaamuliwa kwamba hili jambo ni la kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu, basi litapelekwa huko kwa ajili ya hatua zaidi za kinidhamu.
Bila shaka litakuwa limejibika vizuri hilo. Na wanasimba sasa wanaoangalia Mshikemshike Viwanjani wakati huu wanajua kuna mchezo mgumu dhidi ya ASEC Mimosas, na meneja wao wa habari na mawasiliano Simba Sports Club yuko hapa studioni hivi sasa na kuna taarifa kwamba pia tiketi zile za 5,000 kuna namna zimepunguzwa ili wawe wengi uwanjani. Wasikie nini kutoka kwako?
Kwanza niwaambie tu nimeshazungumza nao mara kadhaa katika platform tofauti, lakini hii leo nazungumza nao kwenye platform ya Azam TV, kwenye platform ya Mshikemshike, platform ambayo wao walinifahamu mimi kupitia eneo hili. Niwaambie tu kwamba nawapenda sana na tuna jambo kubwa siku ya Jumapili. Jambo lenyewe ni kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Kama shabiki wa Simba, jukumu lako ni moja, tuhakikisha kwamba hiyo siku unafika uwanjani, unahanikiza ili tupate ushindi. Kwa mapenzi ya dhati kabisa, mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji ameamua kutoa pendekezo la kupunguzwa kwa bei kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000. Lengo la mechi hii si kupata mapato mengi, lengo la mechi hii ni kupata mashabiki wengi. Kwa hiyo ni bahati iliyoje unakwenda kushuhudia mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, mnyama dhidi ya ASEC Mimosas kwa shilingi 3,000 pekee. Ni mapenzi makubwa ya Mohamed Dewji kwa watu wake wa Simba, ni mapenzi makubwa kwa rais wa heshima, kwa mashabiki wake wa Simba. Kwa hiyo hatupasi kumwangusha, lakini hatupasi kuiangusha timu wala kuwaangusha wachezaji. Tukuje uwanjani, zoezi la tiketi linaendelea. Tumeanza kuuza tiketi tangu siku ya Jumatatu, tumeweka vituo kila sehemu. Wewe kwenu Mbagala usije Kariakoo kununua tiketi, nunua kule kule Mbagala.
Ndio.
Wewe kwenu Bunju usije Kijitonyama, amehama ni Kijitonyama.
Kijitonyama. Kijitonyama.
Una haja ya kufunga safari ya kutoka Kijitonyama kwenda Kariakoo. Hapo hapo Kijitonyama tumeweka kituo na vituo vyote vya TTCL tunauza tiketi. Tafsiri yake ni kwamba hatutaki mashabiki wetu wapate tabu, tunawapa ile VIP treatment popote walipo. Nunua tiketi, tukutane kwa Mkapa. Lakini kuna wale VVIP ama platinum wa 150,000. Unayo eh?
Hey.
Yes.
150,000 unalipa pale, unapata huduma za VVIP ama huduma za Platinum, ambapo kuna kifurushi kutoka Simba Sports Club, lakini pia tunaondokea pale Hayati Kempinski Hotel ambapo kuna basi maalum safi kabisa la watu wa Platinum, na unaondoka kutoka pale hotelini mpaka Benjamin Mkapa Stadium kwa King'ora Escort. Tunaonaga tu akina Mama Samia, mawaziri wana escort, lakini mashabiki wa Simba sisi tunawapa escort. Sio, umeelewa? Na hapo ndipo utagundua kwamba kutoka Posta mpaka Benjamin Mkapa ni karibu, ni shida tu ya foleni.
Kama ulivyoona wewe karibu kutoka hapa na Mbeya.
Ahmed, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
No, nataka kuuliza jambo moja.
Yes.
Umetaja viwango vya 3,000, 5,000 mpaka 3,000, lakini na hiyo 150,000. Mpaka sasa hivi kwa makadirio, yani watu sija kasema mimi nitaenda kesho, akuta kesho zimeisha. Mpaka sasa hivi watu wangapi tayari wa 3,000 ambao?
Hazijaisha, na kesho tutakuwa tukitoa updates ile sold out kadri categories itakavyokuwa inamalizika, lakini kwa sasa usitufukuzie wateja, tiketi bado zipo.
Kwa watu wangu wa Mbagala 3,000.
Njoeni sana.
Ahmed Ally, shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani leo, lakini umerudi eneo ambalo unaliweza.
Asante sana. Hiyo si ningesoma hiyo?
Hii story ni kuelekea hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kuna michezo miwili ambayo itapigwa.
Kombe la shirikisho hiyo. Nipe nigundue.
Sasa story kubwa ni kuhusu nusu fainali kupigwa Mwanza na mji mwingine, sawa? Kwa hiyo hebu tupeleke hapa kwa sababu sio eneo ambalo ni geni kabisa kwako. Karibu Ahmed.
Huko amekaa singesimama.
Mwache akae.
Acha nikae, usinipangie maisha. Mimi ni meneja. Hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports kuanza kuchezwa kesho Jumamosi kwa michezo miwili kama anavyothibitisha mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi.
Kwenye hatua hii ya raundi ya tano tutaona ubora zaidi wa kila timu katika hizi timu 16 zilizoingia kwenye hatua hii, na kwamba mechi hizi zinaanza tarehe 12. Tutakuwa na michezo miwili tarehe 14, michezo miwili tarehe 15 miwili na tarehe 16 michezo miwili. Lakini michezo ya kesho, mmoja ni Wambuni versus Geita Gold. Hii mechi ilikuwa ichezwa Sheikh Amri Abeid. Mechi hiyo sasa tumehamishia uwanja wa Ushirika Moshi, kwa maana uwanja wa Sheikh Amri Abeid una matumizi mengine ya kijamii. Kwa hiyo mwanzoni tulipanga tuipeleke mechi hiyo Karatu baada ya kupata taarifa kutoka kwa wenyeji, lakini tumeamua kupeleka Sheikh Amri Abeid baada ya kuwasiliana na sponsor wetu ili mechi zote zirushwe live. Ilikuwa kuna ugumu kidogo kwa leo hii kuhamisha vifaa kupeleka Karatu, wenzetu waliona kidogo ina ukakasi, lakini kwa sababu sisi tunataka mechi zote zioneshwe live kama wenzetu wa Azam Media wanavyotaka, vile vile mchezo huo sasa tumehamishia uwanja wa Ushirika Moshi. Na mechi nyingine ambayo inakwenda kwenye uwanja naweza kusema kama mpya kidogo ni mchezo wa Prison dhidi ya Polisi. Mechi hii sasa itachezwa uwanja wa Sokoine Mbeya, na hii ni kwa sababu Prison wamehamia rasmi sasa uwanja wao wa Sokoine. Vinginevyo tunategemea mpaka tarehe 16 mechi zikiisha, basi tutapata timu 8 bora.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi ametangaza kwamba hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu itachezwa mikoa ya Arusha na Mwanza, huku akiwataka viongozi wa soka wa mikoa hiyo kuanza maandalizi mapema ya kuboresha viwanja vyao.
Kwa mkoa umepata nusu finali, ingawa uliomba finali kwa sababu miundombinu muhimu is almost in place, na huko mkoa umepata nusu finali kwa sababu ya pamoja na wao waliomba na finali pia. Na huu ni mkoa wa Arusha. Arusha waliomba kuwa wenyeji wa finali hizi, lakini kamati imekaa Imeamua kuwapa mchezo wa nusu fainali. Halikadhalika CCM Kirumba umepata fursa ya kuhosti mchezo wa nusu fainali. Mchezo wa fainali utatangazwa baadaye unachezwa wapi. Lakini nitumie fursa hii pia kwa mikoa hii miwili iliyopata nafasi ya kuandaa nusu fainali kufanya kazi kwa karibu sana na shirikisho ili tuwe na pitch bora wakati wa kucheza nusu fainali hizi. Hatuna muda mrefu sana, ingawa ukifikiria kwa uso kwa fikra tunaweza kusema kuna muda wa kutosha, lakini mwezi Mei sio mbali sana. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi kwa karibu sana, tuwe na viwanja bora kabisa. Kwa nini tunataka viwanja bora kabisa? And more especially pitch. Ligi yetu imepata hadhi kutokana na sponsors walivyokuja. Kwa hiyo inatangazwa, inaonekana nchi mbalimbali. Lakini pamoja na ligi yetu, shindano hili la Azam Sports Federation Cup limepata hadhi na umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri likaoneshwa kwenye pichi nzuri, pichi iliyokamilika, sio kijani tu, lakini hata surface yake. Kwa hiyo tumewaandikia wenzetu wa Mwanza na Arusha wawe tayari kufanya marekebisho ambayo TFF itaelekeza ili mradi nusu fainali zetu ziwe bora zaidi.
Ripoti mbili hizo moja kwa moja zikisomwa na aliyewahi kuwa msomaji wa Mshikemshike Viwanjani, hivi sasa meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally. Ahmed, asante sana kwa kujiunga nasi leo.
Kwenye msomaji pale wangesema msomaji bora.
Msomaji bora. Na ile eneo ni eneo ambalo ni utawala wako. Karibu tena muda wote na tunafurahi umejiunga na sisi leo pia.
Eneo langu. Asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Ni kwenye nusu saa ya kwanza ya Mshikemshike Viwanjani. Dakika chache zijazo tutarejea hapa kuangalia kipi kinajiri kuelekea michezo mbalimbali ya ASFC hatua ya 16 bora. Naam, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Hashim Ibwe, kwenye meza ya uchambuzi ni Rashid Amis na Salama Ngale. Tukiendelea kuangalizia ASFC, timu za Ruvu Shooting na Baga Friends zimecheza mechi ya kirafiki ya kujiandaa na hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Baga Friends watacheza dhidi ya Azam FC na Ruvu Shooting ikikabiliana na mabingwa watetezi Simba Sports Club. Maria Msongoro kutoka Pwani amehudhuria mchezo huo na ametuandalia ripoti fupi ifuatayo.
Ni mchezo wa kirafiki baina ya Ruvu Shooting na Baga Friends, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mwanakalenge uliopo Bagamoyo mkoani Pwani. Mchezo huu ni wa maandalizi ya michuano ya kombe la Azam Federation Cup. Timu ya Baga Friends inatarajiwa kucheza siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Chamanzi wa jijini Dar es Salaam, na timu ya Ruvu Shooting nao watakipiga na Simba Sports Club, zote za jijini Dar es Salaam. Ruvu Shooting wameweza kufunga bao 1-0 katika mchezo huu wa kirafiki, goli lililofungwa na Fulzul Maganga katika dakika 3 za nyongeza. Mara baada ya mchezo kumalizika, nimezungumza na walimu wa timu zote mbili, walikuwa na haya ya kusema juu ya mchezo huo.
Ya, niseme kwamba tulikuwa kwenye mechi ya kirafiki kina ndugu zetu wa mkoa wetu wa Pwani, timu ya Bagamoyo Friends. Mechi ilikuwa nzuri na sisi tulikuja kupata kidogo testi timu yetu na tumeweza kucheza na ndugu zetu. Kusema kweli mechi ilikuwa ngumu, tumepata goli dakika za mwisho na wamejitahidi kucheza vizuri, wana uwezo mzuri wa kucheza na nafikiri kwamba katika mechi inayofuata wanaweza kufanya matokeo mazuri wakastaajabisha watu. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, ina fiziki ya kutosha na anaweza kucheza mpira.
Game ya leo ilikuwa ni game ya kirafiki, lakini tumecheza na timu kubwa sana, timu ya daraja la ya Premier League. Ruvu Shooting ni timu kubwa, ina uzoefu, inacheza ligi kubwa ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo leo sisi tulikuwa ni kama underdog. Tumewaheshimu kuanzia kipindi cha kwanza, wamekuja wamepata goli.
Kwa upande wa Azam FC wamefanya mazoezi ya mwisho ya kukabiliana na Baga Friends katika mchezo wa kesho wa 16 bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mlinzi wa kushoto wa timu hiyo Bruce Kangwa Amarus anasema wamejipanga kushinda mchezo huo, huku akiwaomba mashabiki wa Azam FC kujitokeza kwa wingi kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi.
Cha kwanza tunaomba Mungu na kutusaidia tufike siku ya leo. Wote mtu uko sawa kucheza mechi yetu ya Jumamosi. Tumefanya vizuri mazoezi, tumemaliza sasa hivi mazoezi. Tunasubiri kesho na kesho kutwa tuna mechi yetu. Unajua mechi inakuja si mechi dogo, mechi ngumu. Kwa sasa hivi kwenye mpira hamna timu dogo, hamna timu kubwa. Zote timu zinaingia uwanjani, zinapambana, zinataka matokeo mazuri. Sisi kama wachezaji shafanya vitu vyote mwalimu emetipa. So sasa hivi tuko ready kwenda kucheza mechi yetu Jumamosi. Sisi tunataka kuendelea mbele. So if kiingia ndani kwenda kucheza mechi yetu tutatumia wote, mtu utaweka extra effort, extra energy kuti tucheze mechi yetu tutoke na matokeo mazuri. Sasa hivi wote mtu akampa nafasi anacheza. Sasa hivi hamna kuti huyu upo huyu hayupo. Sasa hivi wote mtu wachezaji wote wako wazuri sasa hivi. Sasa hivi wote mtu anatuma anataka kucheza. So competition sasa hivi iko sawa, and competition ikuwepo kwenye timu, timu ikawa na nguvu, competition iko healthy kwa timu zote. So sasa hivi kama wachezaji tuko sawa, tuko ready, tunaenda kupambana. Kwa mashabiki endeleeni na kutupa support yenu, tunashukuru na support yenu, na sisi tukakupa matokeo mazuri.
Ni kuelekea mchezo dhidi ya Baga Friends ya Bagamoyo. Salama, kama umemsikia vizuri Bruce Kangwa anavyozungumza na namna ambavyo anawasilisha pengine ombi kwa mashabiki kujitokeza, wanajua wao kama timu pengine wanataka nini, lakini aina ya mpinzani ambaye pia wanakabiliana naye, huwe mchezo wa vipi kwao?
Sio mchezo mwepesi kwa sababu ni mchezo wa knockout kwa maana ya mtoano, lakini kwa kipimo cha Azam FC, trending yao ya matokeo na viwango vya wachezaji wao wana wakati mzuri zaidi, na nadhani moja ya changamoto ambayo Baga hata hapa Mshikemshike aliwahi kuzungumza ni masuala yao ya kiuchumi. Kwa hiyo inawezekana ikawa imewafrustrate kuwatoa kwenye reli katika huo mchezo, lakini ikawa ni faida Azam wakaitumia kaza kuwafunga magoli mengi zaidi. Ukitazama kwenye uzani, Baga na Azam FC ni timu ambazo madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ngumu kwa sababu Azam FC hajamuona Baga Fresh akicheza, ila Baga amemuona Azam anavyocheza. Kwa hiyo Baga anao faida zaidi kuliko Azam, ila bado ni mechi ngumu kwa sababu Azam wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua matokeo kwa wachezaji mmoja mmoja.
Rashid, kwako ni mchezo ambao umekaa vipi?
Yo.
Lakini tumemsikia mwanzo mzee Madadi akisema kwamba wamejaribu, kuna salamu ambazo shirikisho linajaribu kuzituma nje huko. Fainali ya kwanza ilichezwa hapa Dar es Salaam, fainali ya pili ikapigwa, kuna fainali imepigwa Dodoma, kuna fainali imepigwa Sheikh Amri Abeid Arusha, kuna fainali imepigwa Ilulu,
Lindi.
Ilulu Lindi
fainali imepigwa Kigoma. Hata msimu uliopita mchezo ulipigwa Tabora, na mchezo
Fainali pigwa
na
na Sumbawanga.
mwingine na kuna fainali ilipigwa Sumbawanga pia.
no Songea nusu.
Salamu ambazo wanajaribu kuzifikisha kama shirikisho kwanza zimefika, lakini pia kuelekea mchezo huu wa Azam na Baga.
Salamu zimefika, na ukitaka kujua salamu zimefika, angalia athari ambayo imeachwa na fainali zote za Azam Sports Federation. Athari iliyoachwa Kigoma, athari iliyoachwa Songea, athari iliyoachwa Dodoma, athari iliyoachwa Lindi. Unaona ni maeneo ambayo palikuwa pamezima na sasa pameamsha. Kuna muamko mkubwa wa mpira ambao unaendelea katika hiyo miji, sio japo bado wanaendelea kujitahidi. Kigoma wanaendelea kutafuta timu. Alikadhalika ndo kama hivyo tumesikia Tanzania Prison wameondoka Sumbawanga, lakini bado kuna Sumbawanga United na kuna timu nyingine ambayo ipo ligi daraja la pili wanaendelea kuja, na tumewashuhudia kwenye Azam Sports Federation wakitolewa na Dodoma Jiji. Salamu hizi ni nzuri, napenda namna ambavyo wanafanya kwa sababu hatuna viwanja vingi vizuri Tanzania. Kwa kupitia mashindano ya Azam Sports Federation na kamati anayosimamia Mzee Madadi, unaona kuna kitu ambacho wanakipeleka kwenye jamii kwamba hii inatupa taswira kwamba iko siku tutakuwa tuna pointi viwanja ambavyo viko tayari.
Sio vianze kufanyiwa maandalizi. Tumeangalia athari ambayo ilitokea Kigoma. Walipewa muda mrefu, lakini dakika za mwisho harakati na heka heka zikawa zinatia aibu. Kwa hiyo unaona hicho kitu ambacho kimeenda kuathiri. Kwa hiyo kinaamsha pia na uongozi wa mkoa kuwa active muda wote, sio viongozi ambao wanasubiriwa kuja kupiga kura na kuja kutetea hoja za ndio ama hapana, sio. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa. Mimi napenda namna ambavyo TFF wanafanya kazi, then tuone nini kitatokea. Lakini jambo la pili la Azam na Baga, nafikiri ni mchezo wa, mimi nategemea kuona mchezo wa upande mmoja zaidi. Ni mchezo ambao Azam nawapa nafasi kubwa kwa sababu ukiwaangalia wale Baga hawana kitu chochote cha kupoteza. Ni timu ambayo haina malengo makubwa ya kufanya makubwa kwenye Azam Sports Federation, wala haina lengo kubwa. Lengo ambalo wao wanalo ni kujiweka sokoni tu wachezaji na kuona wanawezaje kucheza na huyu giant waweze kujitangaza zaidi ili kuweza kutengeneza, wanaitumia kama platform.
Ni michezo miwili ambayo pia itakuwa live ndani ya Azam Sports HD. Timu ya Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya imesema haitakubali kipigo kutoka kwa Mtibwa Sugar kama ilivyotokea kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC walipokutana kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Timu hizo zitachuana Februari 14 mwaka huu uwanja wa Mkwakwani Tanga, katika mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mariam Shedafa anayo ripoti zaidi.
Akizungumza na Azam Sports mara baada ya kumalizika kwa mazoezi yao katika uwanja wa Popat Lali, meneja wa Coastal Union Idi Kuha amesema wachezaji wote wako imara tayari kwa kuwakabili Mtibwa Sugar.
Kwanza nataka nikwambie kwamba hii ni mechi za knockout. Ukifungwa umetoka. Sisi tunaheshimu sana Mtibwa. Mtibwa timu nzuri. Na kama una kumbukumbu Mtibwa alishatufunga kwenye mechi ya ligi. Inaona jinsi gani mechi itakavyokuwa ngumu sasa, kwa sababu sisi na sisi pamoja tunaheshimu sana Mtibwa, na sisi hatuwezi kukubali tena kufungwa mara ya pili.
Wasikate tamaa, sisi tupo hapa kupambana na tuna imani watafurahia kwa siku ya tarehe 14. Kwa waje wengi tu uwanjani watupe sapoti, matokeo yatapatikana.
Baadhi ya mashabiki wa Coastal Union nao wakatoa neno kuelekea mchezo huo.
Naomba tufanikiwe kuliko kubolonga kila siku, haifai. Watoto wa nani hii washikamane na wapangwe vizuri, na si tufanikiwe, wasikia kwa usalama. Masikitiko sana, Koti kafungwa mara nne kwa mfululizo, ni majozi makubwa sana.
Na una uchungu sana mimi Coastal Union nikifungwa, hata usingizi wakati mwingine sipati. Sasa nasema hivi, vijana wangu wa Coastal Union safari hii wasikubali kufungwa na Mtibwa. Itakuwa ni mara ya tatu sijui ya nne. Walikuja hapa mara ya kwanza akatufunga goli 2, juzi juzi tena wametufunga tena. Safari hii sasa iwe zamu yetu kuwafunga wao.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kocha wa timu ya soka ya Mbuni FC Leonard Budeba amesema maandalizi ya mchezo wa kikosi chake na Geita Gold FC ya mkoani Geita yanaendelea vyema huku akitamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Vikosi hivyo vitamenyana kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora pia ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao unatarajiwa kupigwa Februari 12 mwaka huu pale Arusha.
Azam Sports imetinga viwanja vya Engutoto na kukikuta kikosi cha Mbuni FC kikiwa kinaendelea na mazoezi ya kujiweka sawa kuelekea mchezo baina yake na Geita. Kocha wa Mbuni FC Leonard Budeba ameiambia Azam Sports kwamba licha ya kuwa Geita inashiriki ligi kuu tofauti na wao wanaoshiriki ligi za chini, lakini watahakikisha wanaibuka na ushindi ambao utawawezesha kutimiza malengo waliojiwekea ya kucheza nusu fainali za ligi ya Azam Sports Federation Cup.
Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, sisi tutajaribu zaidi kufocus na dakika 90 ambazo tutakuwa tumepewa kuzitumia ndani ya uwanja. Kwa vile na wao wataingiza watu 11 na sisi 11, kwa vile wao wataingia na miguu miwili na sisi na miguu miwili, tutahakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho watakifurahia wakazi wa Arusha.
Mchezo utakuwa mgumu, pia utakuwa mzuri na imani kutokana na wenzetu kuwa wametutangulia ligi, wako ligi kuu, sisi tupo ligi daraja ya pili. Tumejiandaa vizuri kukabiliana nao, maandalizi yako vizuri. Tunaheshimu Geita kwa daraja walilokuwa nao. Maana wenyewe sio wenyeji na wenyewe kwenye ligi kuu, ila kwetu sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tunaheshimu, tumejiandaa vizuri. Tuombe Mungu atujalie afya, naamini mchezo utakuwa mzuri.
Geita ni timu nzuri, tunawaheshimu, ni wakubwa kwetu, wametupita madaraja mawili, lakini hiyo haitufanyi sisi tuogope. Tutatumia mbinu ambazo mwalimu anatupatia ili tuweze kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho kutwa.
Mbuni FC inakutana na Geita Gold baada ya kuichapa timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa kwa mikwaju ya penalty katika mchezo wa hatua ya 32 bora. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Bado anatubakisha kwenye ripoti za ASFC. Mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prison Jumanne Februari 15 mwaka huu watavana na Polisi Tanzania kwenye mchezo wa hatua hiyo hiyo ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kocha mkuu wa Tanzania Prison Patrick Odhiambo amezungumza namna ambavyo anajiandaa kukabiliana na mafande wenzao wa Polisi Tanzania.
Yeah, ukiangalia tuko mwisho katika ligi, which is not encouraging kabisa, si nzuri kabisa, na sisi pia tunajua si nzuri kabisa. Basi sisi tunajua ni hali ya mpito tu. Nikiangalia determination ile kwa team, the zeal, the want ile kwa team, niko very sure, cock sure kuwa very soon tutakuwa out of that danger na tutakuwa very safe. FA, we are playing against Police. Tunacheza Police on 15th na at right at now tunaangalia only that match. Yeah, tuko very ready kwa hiyo mechi na tunataka positive results from today, yani onwards after kuja Mbeya, what tunajaribu kuangalia ni kupata positive results. Na
Wakati huo huo, kocha wa Tanzania Prison Patrick Odhiambo ameridhishwa na mapokezi waliopewa na mashabiki wa timu hiyo mkoani Mbeya baada ya wajelajela kuamua kurejea tena jijini Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine, tofauti na awali walipokuwa wameamua kuutumia uwanja wa Nelson Mandela ulioko Rukwa.
Ni kocha wa magolikipa Ali Suleiman Mrisho maarufu kama Haris Fereji, ama unaweza kumuita Mpemba. Akiwa kazini anavaa sura ya ukauzu na kamwe hataki masihara ya aina yoyote, na anafanya kazi hii ili kuhakikisha kazi ya kocha mkuu inakuwa nyepesi. Ukiachana na kocha wa makipa, kocha mkuu Odhiambo kwanza anaanza kwa kuwashukuru mashabiki wa Mbeya kwa kukubali kuipokea timu yao.
Kuja Mbeya nadhani watu wamepokea vizuri. Nikiangalia reception ile tumepewa na mashabiki wa Mbeya ni so positive. Nikiangalia attitude ya wachezaji baada ya kuja Mbeya wako very positive na wako very determined kupata positive results.
Anasema wachezaji wengi wa Kitanzania wamejaliwa vipaji vya kila aina, kinachotakiwa ni wao kutambua wajibu wao wawapo uwanjani.
In terms of talent, wachezaji wa Tanzania wako na talent sana. Niki try to compare with some other teams level imekuwa hata katika nchi yangu, naona Tanzania ina so much talent. Nadhani ni ile tu consistency ya whatever unafanya nzuri, uifanye leo, kesho na kesho kutwa, kila wakati.
Hata hivyo, anawaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuishangilia timu, kwani anaamini wachezaji wameonyesha nia ya dhati ya kusaka ushindi.
Tunahitaji sana, tunahitaji sana sana, maanake mpira bila mashabiki si mpira. Nadhani they are great stakeholders katika mpira. Mashabiki are one of the stake of great nini stakeholders katika football, na tunawahitaji sana waje watu support, waje watupe morali, waje watu encourage, waje watupatie positive points zile za encourage timu yao ipande juu.
Lakini nini maoni na mtizamo wa mashabiki wa timu hii kurejea Sokoine?
Kwa sababu ligi ya Tanzania inatambulika Tanzania Prison ubora wake ulivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu ya mazingira madogo madogo ambayo yanatokea nyuma ya pazia, unakuta vitu vingine vinatokea kama hivi, timu inakuwa inafanya vibaya, lakini timu kurudi kwake nyumbani na sisi mashabiki tumepokea kwa nguvu yote kuhakikisha timu itafanya vizuri zaidi.
Kurudia nyumbani kwa timu tutafanya vizuri zaidi kuliko nyuma kule tulivyokuwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutacheza vizuri na tutamaliza katika ligi hii tukiwa bora zaidi.
Matumaini ya wapenzi na mashabiki wa soka hapa mkoani ni kuona maafande hawa wakiendelea kusalia ligi kuu kwa misimu ijayo, na kamwe hawatamani kuona Tanzania Prisons ikishuka daraja. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kiungo mkongwe wa Tanzania Prison Jumanne Fadhili amesema kwa sasa bado hajaamua kustaafu soka, lakini tayari ameanza kufikiria uamuzi huo kwa miaka michache ijayo, kama ambavyo amefanya mazungumzo na mwenzetu Kakuru Msimu. Tukirejea kwake tena, na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
2009 2010 ndio nimeingia kwenye timu hii. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kipindi kirefu na nimejua timu hii ikoje, na swala la kustaafu nalifikiria, nitakiwa nitunze nguvu kidogo kwenye maisha yangu binafsi tofauti na masuala ya mpira.
Nahitaji kufanya vitu vingine vya kijamii, nahitaji kufanya vitu vingi vya kifamilia tofauti na masuala tena ya mpira. Nikitoka kwenye timu nitapumzika masuala ya mpira. Hapana, sihitaji tena kuwa kwenye tasnia ya mpira muda wote huo. Kuna mambo mengi sana ya kufurahisha na mambo mengi ya kuhuzunisha.
Sasa ni tukio gani ambalo sana unalikumbuka kwamba tukio hilo hutaweza kulisahau kabisa katika maisha yako ya soka?
Mimi nilipofika kwanza kwenye timu, kabla sijaingia kwenye timu, nafika tu, kuna siku nipo jukwani pale, nilikuwa tunacheza na timu fulani hivi kubwa kidogo hapa. Kabla sijawa kwenye watu ambao wameshasajiliwa, nilikuwa nipo jukwani naitazama timu yangu hii ya Tanzania Prisons. Wakati naitazama mechi ile, ndio mechi ambayo tulishushwa daraja kipindi hicho. Kwa hiyo nilipata huzuni sana, yani kwa sababu nilikuwa na matarajio makubwa sana ya kuifanyia timu hii. Kwa hiyo wakati nafika natazama ile mechi, nikawa naona kama ndoto zangu zinakufa kwa goli ambalo tulifungwa, na hilo goli tulilofungwa ndio lilikuwa limetushusha sisi daraja.
Anafikiria walau kukusudia kustaafu soka, lakini pia anakumbuka matukio mbalimbali ikiwemo tukio la kushuka daraja kwa timu yake hii kabla hata hajaanza kuichezea. Hadi wakati mwingine, natoka Kurumsim, Azam Sports.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF Abdul Latif Ali Yasin amesema kwa sasa wapo kwenye mpango wa kutafuta wadhamini wa ligi kuu ya Zanzibar kwenye msimu wa mwaka 2022-2023 kutokana na ligi ya sasa kuelekea ukingoni.
Sasa hivi tunacho focus sio ligi hii. Hii tunamaliza. Tuna focus ligi ya 2022 2023 kupata sustainability ya income ili vilabu at least vipate kurelax kwenye kucheza huu mpira. Na tunaangalia vijana zaidi ambao wanacheza ule mpira pale kwenye pitch. Kwa sababu viongozi, ukisema kiongozi maana kwa umri wao umekwenda, wanawasimamia wale vijana. Vijana wana malengo makubwa kwenye maisha yao. Mtu ili acheze mpira pale, wengine wameacha kusoma, wengine wameacha kufanya kazi nyingine, wanashughulikia mpira. Kwa hiyo kama mimi ni kiongozi mkuu wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar, kupitia kamati tendaji na viongozi mbalimbali kwenye kamati zangu nilizoteuwa hizi, ni lazima tushirikiane to make sure kwamba tunapata mdhamini aliyekuwa giant kwa ajili ya kuingiza fedha ile sustainability patikane.
Ni kweli ratiba imeleta changamoto kidogo, lakini tumekutana pamoja na vilabu pamoja na bodi ya ligi, tunarekebisha ratiba then turudi kwa FA tuithibitishe ili iweze kutumika, na naamini haya malalamiko yote ambayo yanatolewa hamtayasikia tena. Tunakwenda vizuri, na siku zote panapotokea jambo likiharibika, watu hukaa wakatengeneza, hawalaumiani sana.
Mwendelezo wa ligi so far unakwenda vizuri, na kama ZFF tumejipanga zaidi huu mzunguko wa pili kufanya kuwa bora zaidi, tumejipanga na thank you kwamba tunakwenda kuirekebisha ratiba ili kutoa mwanya mkubwa kwa ajili ya promotion ya mechi zenyewe, kwa ajili ya mapumziko mazuri kwa wachezaji wenyewe. Hata kama nilisema awali tutakwenda kugusa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatuna jinsi, kwa sababu kama tusiuguse tubane hivi si nzuri kwa maoni ambayo yametolewa. Kwa hiyo tukaiipe muda, lakini kama ZFF tutakwenda kujipanga vizuri. Yale ambayo tuliyafanya katika mzunguko wa kwanza tutakwenda kuyafanya kwenye mzunguko wa pili na zaidi ya yale.
Tumemaliza Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo, lakini kabla tujaondoka Rashid, Coastal Union Mtibwa, pana kazi pale.
Yeah. Kazi ipo, wazee hawataki kufungwa tena mara nyingine na Mtibwa.
Mbili zimetosha.
Mbili zimetosha, lakini timu zote hazina matokeo mazuri. Itakuwa mechi ngumu.
Salama, kuna kwata dabi. Police Tanzania, Tanzania Prison.
Mechi itakuwa Mbeya hii. Mechi ngumu sana kwa Polisi kutokana na kile ambacho kilitokea pia katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Geita. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ila wawili wote wanajuana wa ligi kuu wameonana, kwa hiyo yeyote mwenye nguvu anaweza akashinda kwenye hiyo mechi.
Nikushukuru kwa dhati wewe ambaye umekuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club ambaye tulijiunga naye hapa kwenye meza ya uchambuzi. Alikuwa ni Rashid Hamis na Salama Ngale. Mimi ni Hashim Ibwe kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Baraka Hudson Penja. Asante na usiku mwema.